Naam, mwana ukuu wa Mwafrika, bado tunaendelea kuangalia matokeo yatakayotokea baada ya Donald Trump kuwa rais wa Marekani, kwa sababu bado hajaapishwa na ataapishwa hivi karibuni, siku sio nyingi sana, na bado tunaangalia. Lakini je, huu ushindi wa Donald Trump kwa taifa la Irani, huu ushindi umekaaje kaaje? Ushindi wa mtaalam Donald Trump kwa taifa la Iran au Uajemi, ushindi wa Donald Trump umekaaje kaaje? Naomba unisikilize kwa sababu nataka kuchambua vizuri kabisa hapa ili tuweze kwenda vizuri sana sana. Kwanza mnakumbuka kulikuwa na ishu ya kuwa Irani inataka kumuua Donald Trump, na hata hapa juzi juzi hapa kwenye kampeni, ukiacha lile jaribio la kwanza la kutaka kuuawa, lakini juzi juzi hapa kwenye kampeni mlisikia kuwa kuna jaribio lingine lilitokea la kutaka kumuua Donald Trump, na rais wa Marekani Joe Biden akaapa kuwa anamuwekea ulinzi, amemuongezea ulinzi Donald Trump, na akaionya Irani msijaribu kufanya hivyo, kwa sababu haya majaribio wanasema ni Irani ndiye aliyekuwa amepanga, Mwajemi alikuwa amepanga kutaka kumuua mtaalamu huyu Donald Trump. Sasa kwa wale wasiojua ama wale wasioelewa, naomba hapa niwaeleweshe kitu kimoja, kwa sababu nilimsikia mtu mmoja anasema hizi ni propaganda tu, Irani sasa atahusikaje kutaka kumuua Donald Trump? Okay, naomba kwa wale msioelewa, msiojua, naomba niwaeleweshe jambo fulani. Irani imekuwa ikimtafuta sana Donald Trump kutaka kumuua kwa sababu huyu kwenye utawala wa Trump ndio alisababisha mauaji ya General Suleiman Qasim, ambaye yule angekuwepo mpaka leo hii Israeli mnaiona hii na hali mbaya hivyo ilivyo. Maana Israeli sasa hivi unajua inapigwa pigwa huku na huku huku na huku, mnaona ilivyo na hali mbaya, maana yake ingekuwa mara 10 ya hapo. Yule general alikuwa ni mtaalamu wa mikakati, ni mtaalamu wa kupanga mikakati yani, na alikuwa na uwezo wa kuendesha makundi yote, yani yeye akawa pale mastermind, huku upande wa Lebanon kuna wale wazee wa Yemen, kuna hapa Gaza, alikuwa na uwezo huo. Yani angalia sasa hivi Israeli inavyopitia changamoto yani, ukumbuke kuwa wewe unapokuwa na nguvu na wenzako pia vile vile wanakuwa na nguvu. Nilikuwa nashangaa juzi hapa eti hawa wazee wa Lebanon hawa Hezbollah wameweza kupeleka droni na imeweza kupiga kwenye makazi ya waziri mkuu wa Israeli. It means angekuwepo pale kwenye yale makazi waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu, matokeo yake hivi leo tungekuwa tunaongea mengine, lakini bahati nzuri hakuwepo hapo kwenye makazi yake hapo huko nini wanahitaji nimesahau jina lake lakini nitalikumbuka, huko ambako kuna makazi yake. Kwa mawaziri, waziri mkuu pamoja na mawaziri wengine wamekuwa na kazi ya kujificha kwenye mahandaki, ndio matokeo yake. Kwa huyu Suleiman Qasim kama angekuwepo leo hii, maana yake hii ingekuwa ni mbaya na ingekuwa mbaya zaidi. Kwa ndio maana sasa unaona, naomba nikupe kitu kimoja, kwa sababu mimi nataka kuchambua taarifa ambazo zina uhakika, sio taarifa za ajabu ajabu. Ni kuwa hawa Wayahudi wanajua anga ya Irani haiingiliki kirahisi, kwa sababu kwanza ya mazingira ya kijiografia. Hata juzi hapa mnaona Myahudi alipolipiza kisasi alitumia ndege za F-35, lakini ndege hizi hazikuingia ndani ya anga ya Irani. Watu wanakuambia ziliingia Irani, zilipiga. No, zilipiga zikiwa mbali, zilitumia anga ya Iraki, hazikuingia anga ya Irani, kwa sababu sasa Mwajemi sio mtu wa kawaida. Kwa ndo maana unaona kuna waziri mmoja pale Israeli alisema kuwa ndo maana mimi nimekuwa nikiwaambia namna nzuri ya kumshusha nguvu Irani ni kufanya mauaji kwa hawa viongozi. Sasa mmojawapo ya viongozi na makamanda waliokuwa wameuawa, kwa sababu pale wamekuwa wakiuawa makamanda, wamekuwa pia wakiuawa na hawa wanasayansi, kwa sababu kumbuka Mwajemi pale yuko busy kutengeneza silaha za nyuklia. Kwa hiyo akasema mimi ndo maana nimekuwa nikiwaambia kuwa njia pekee ni ya kuwaua. Kwa mojawapo ya kamanda aliyekuwa ameuawa alikuwa ni Qasim Suleiman, ambaye huyu bwana alikuwa ni mtaalamu kweli kweli wa operation na operation zake zilikuwa ziko zinafanikiwa vizuri mno, ndio maana hivi. Kwa hiyo kwenye utawala wa Donald Trump walitumia ndege isiyokuwa na rubani, drone, kumpiga, maana ilikuwa ni upande wa Iraki huko, maana aliuawa akiwa yuko Iraki. Kwa hiyo kumpiga kwa sababu alikuwa anatoka kwenye jengo fulani hivi, alafu kumbe wanamtafuta na wameshajua target na wakaweza kumuua. Sasa kile kitendo aliyefanya haya mauaji, utawala uliokuwa Ulikuwa ni wa bwana Donald Trump. Ndio maana sasa unaona hapa wamekuwa hawa Waajemi wakimtafuta kutaka kumuua Donald Trump kwa sababu hiyo. Na Donald Trump ana misimamo sana hasa kuhusiana na taifa la Israeli. Na Donald Trump watu wengi wanatabiri kuwa kwa sababu ameingia Irani ajiandae. Sio kweli. Naomba unisikilize tena niweze kuchambua vizuri. Ili sasa Marekani na Israeli waiweze Irani, itabidi Donald Trump afunge safari kwenda kwa Vladimir Putin kuelewana naye ili wakae mezani wayaongee, wayazungumze. Na wakishayazungumza mezani, Putin akikubaliana kuwa sasa mimi tumemalizana, hakuna shida yoyote, na aondoe urafiki na Irani, hapo ndipo Marekani na Israeli wanaweza wakaitikisa Irani, sio kuipiga, wanaweza wakaitikisa Irani kwa sababu madude alionayo pale Mwajemi sio madude ya kawaida, mimi nakwambieni. Na watu wengi wanakuwa ni wabishi tu, lakini ukweli ni kuwa mpaka Israeli ameomba hii mifumo ya ulinzi ya Taadi ya kurusha makombora ya Taadi kutoka Marekani, manake Iron Dome na ule mfumo mwingine wa David's Sling umeshindwa kufanya kazi kwenye hii haya makombora ya Mwajemi, kwa sababu Mwajemi pale anatupa zile ni ballistic missiles ambazo makombora haya ya ballistic ambayo sasa mifumo ya ulinzi ya Iron Dome haijaweza kudaka hiyo nini hayo makombora. Ndio maana ikabidi aombe sasa mfumo wa ulinzi wenye uwezo wa kudaka haya makombora ambao ni Taadi kutoka Marekani, kwa sababu hizi Iron Dome zimeshindwa kujua. Haya, huyu nini mwenyewe amezindua tena mfumo mwingine unaitwa Zubini. Huyu nani Mwajemi huu unaitwa, hii inaitwa ni Iron Dome ya Iran ambayo ni hatari kuliko Iron Dome ya Israeli, na mambo yao wanayafanya kimya kimya. Ndio maana sasa wamekuwa wakiuawa kwa usalama wa taifa la Israeli, imebidi sasa wawe wanauawa hawa wanasayansi pamoja na makamanda. Kwa hiyo kama Donald Trump au Marekani pamoja na Israeli wakitaka wamuweze Mwajemi, jambo la msingi inabidi wakubaliane, Putin akubaliane nao kuwa sawa, mimi nimekubaliana na nyinyi na mimi sintasaidia chochote kwa huyu nini, huyu Mwajemi. Wakati huyu Myahudi anapewa ndege za kivita, zile ndege hatari kabisa zinaitwa kizazi cha tano F-35 na Marekani. Kumbuka Mwajemi naye amepewa ndege za kivita SU Sukhoi -35 ambazo sasa zina mechi hizi ndege. Ukiachana na kumechi kwa ndege, kumbuka huyu nani Mrusi ana ndege nyingine tena aliyoitengeneza Sukhoi SU Sukhoi dash SU dash 57 hii Sukhoi. Na manake ili ni toleo ambalo ni toleo jipya kabisa. Ndio maana tunasema hivi kuwa kama endapo, maana wengi wanasema Trump ameingia, Wajemi wajiandae. Na kuambia hivi, kujiandaa kwa Wajemi, Trump aende akaongee vizuri na nani, na Vladimir Putin kuwa bwana, hasa mimi naomba hao usisupport, lakini as long as Vladimir Putin wana ushirikiano pamoja na Uajemi na Waajemi, ndugu zangu, ni hicho kibarua nyinyi msione tu hivi. Yaani Trump hapo ana kazi. Ndio maana nikakwambia lazima akubaliane na Urusi, na sio aingie vitani na Urusi kupigana. Lazima akubaliane na Urusi, na wakishakubaliana na Urusi, matokeo yake sasa ndio itakuwa rahisi kwa Marekani pamoja na Israeli kuweza kudili sasa na Mwajemi ili wadili naye vizuri, kwa sababu kumbuka, licha ya huu mfumo wa ulinzi wa Zubini ambao Mwajemi anao, ana mfumo mwingine wa Bavari 303, 373 ule unaitwa Bavari dash 373. Huyu ni Mwajemi. Ukiachilia mbali hiyo, kuna mifumo ya ulinzi ya Urusi S-300 imepelekwa pale, na ndio hii unaambiwa wakati Myahudi ameenda kushambulia na hizi ndege hizi ambazo ni F-35, huyu Mwajemi Myahudi alipoenda kushambulia pale Uajemi, matokeo yake ni kuwa mifumo ndio ilihusika sana kudaka hayo makombora. Kwa hiyo ndugu zangu, ni sio rahisi hivyo, na mambo hayaendi kwa urahisi kiasi hicho. Useme kuwa eti sasa nani Trump ameingia, Wajemi wataisoma namba. Sio kweli. Lazima kwanza Trump aongee na Vladimir Putin. Baada ya hapo sasa mambo mengine ndiyo yaweze kuendelea. Kwa hiyo hiyo ndivyo namna ilivyo. Sasa Wajemi wao kazi yao ilikuwa ni kumuinda Donald Trump kwa sababu ya mambo ambayo yalikuwa yamefanyika ya kuweza kumuua kamanda huyu Qasem Soleimani ndani ya taifa hili La Iraki, akiwa Iraki, kwa sababu walikuwa wana huyu alikuwa ni kamanda ambaye yeye ni very strategic man huyu bwana, yani alikuwa ni bwana mipango wa hatari. Sasa hii ilikuwa sio afya sana kwa taifa la Israeli, kwa ndo maana ikabidi, ndo maana unaona mpaka leo Israeli wanaendelea kuua makamanda wa Iran, wanaendelea kuua wanasayansi wa Iran, wanaendelea kuua na hawa viongozi wa haya makundi ambayo makundi haya kimsingi yanasapotiwa na Iran, makundi ambayo mbele ya uso wa Marekani na Israeli yanaonekana kuwa makundi ya kigaidi, lakini ukija kwa Mwajemi mwenyewe na makundi yenyewe na nchi yanakotokea yanaonekana ni wapigania haki. Kwa hiyo ndio matokeo yake yako hivyo. Nawashukuruni sana wanaukoo Mwafrika, asanteni kwa kuendelea kunifuatilia. Asante.